Hello friends, mambo, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Leo tupike chakula cha jioni na mimi. Unaweza kujua kupika nyama ya nguruwe tamu sana pamoja na tambi. Asanteni sana mnaendelea kutazama video zangu na mnao subscribe. Thanks and welcome to my channel. Kama bado, please subscribe and bonyeza button ya notification ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Nitaanza na nyama na nitaimarinate kwa kitunguu swaumu, tangawizi pamoja na limau. Nitaweka kwenye oven kwa muda wa masaa 2. Baada ya masaa 2 nyama yangu itakuwa kama hivi, na nitaandaa frampeni yangu kwa ajili ya kupikia. Nitazimimina nyama zangu kwenye frampen, na nyama zangu baada ya masaa 2 zinaonekana muonekano huo, zimejichanganya vizuri na viungo vimeingia vizuri, na napenda kutumia oven kwa sababu mimi naamini inarahisisha process. Pia kama huna oven unaweza kufunika na kuweka tu pembeni. Sasa ninaanza kuandaa tambi zangu. Nitaweka maji kiasi kwa ajili ya tambi za leo na nitafunikia vizuri ili maji yaweze kuchemka kwa haraka. Na nyama zangu zipo zinaendelea kujichuja maji taratibu. Nitaongeza chumvi kiasi. Wakati na marinate sikuweka chumvi, kwa hiyo wakati huu ndo nitaongeza chumvi na zitaendelea kujipika. Kwa sasa maji yameshaanza kujichuja na yamebaki mafuta. Nitazichanganya na kuziacha hapo. Nitaenda kwenye maji ya tambi. Maji yako tayari. Mimi napenda kukata tambi zangu katikati na nimezikata kama hivyo, na nitaziacha ziive kwa muda. Zinaweza zikaiva kulingana na moto wako dakika 10, 15, ila ziive vizuri. Nitazifunikia hapo na zitaendelea kuiva. Baada ya muda kidogo, tambi kama unavyoona ziko tayari na zimeiva vizuri. Nitaziipua na nitaziweka kwenye chujio. Hakikisha unaweka kwenye kitu ambacho kinachujisha maji kama chujio kama hivyo au container, kitu chochote, na unaweka pembeni. Nyama inaendelea kuiva. Tuyaone mahitaji ya leo ya tambi. Nina kitunguu maji, karoti, hoho na cabbage. Mafuta yapo tayari kwenye sufuria na nitaanza na kitunguu na kitaiva tu kawaida kama hivyo. Nitaongeza karoti, nitazichanganya vizuri karoti pamoja na kitunguu na vitaiva kama hivyo. Nitaongeza kabeji na nitaichanganya na yenyewe vizuri, na baada ya kuchanganya vizuri nitaongeza majani ya mchicha kiasi, nitachanganya vizuri pia, na sitataka viwe vya brown, vitakuwa vinaiva hivyo kawaida. Halafu nitaongeza hoho, nayo nitachanganya vizuri kabisa, na vyote sitaki viwe vya rangi ya kijani, nitaviacha hapo viendelee kuiva kwa muda. Nimeongeza kitunguu swaumu na tangawizi, na sitataka ziive sana kwa sababu nyumba kila mtu ana mafua. Kwa hiyo hivyo, kama hunywi kwenye maji utakula kwenye chakula. Naendelea kupika nyama zangu, zimeshaanza kukua rangi ya brown. Nitaongeza tambi na nitazichambua kama hivi unavyoona. Nazichambua vizuri kabisa kabla sijazichanganya. Then ndo nitazichanganya vizuri pamoja na viungo. Na tambi zangu zitakuwa zijashikamana na nzuri na zimejiachia vizuri. Nitaziacha ziendelee kuiva, nitaanza kutoa nyama kwa sababu nyama iko tayari imeiva vizuri. Sijataka ikauke sana ili kila mtu aile. Nikishamaliza kuitoa nita isave, na nimepika ugali pamoja na Mboga majani ambayo ilikuwa ni request ya watu. Na chakula changu nimesha kisave, chakula cha watu wanne na kina muonekano kama huo. Karibuni jamani sana, mpaka wakati mwingine, bye.